Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Jibril, mwambie Israfili enda kaangamize kitongoji fulani. Akamwambia, ya Rabbi, kuna shekhe saa zote ushishe tasbih. Akamwambia mwanzo wa mwanze. Ha, huyu kutaja Mungu asema li'annahu ma ta'ma'ara wajhahu an ma'siyati. Hajawahi kukasirika kuona mimi naasiwa. Kuona watu wamwendea Mungu kinyume, kuona watu wafanya mukhalafa. Sitosheke kwa wewe waswali tu, angalia waadhimisha kitu gani, watukuza kitu gani ndani ya moyo wako. Ni wangapi leo kuadhiniwa kwambia kipindi cha lala salama, ngoja nitaswali baadaye. Hawezi kuacha mpira akaenda akamjibu Mwenyezi Mungu. Iwapi taadhimu dini? Lakini haya yote yatadhihiri baadaye. Umuhimu wa kuitukuza dini utaijua. Kuna wakati itakufikia utatamani, utasema ya hasrata ala ma faratu fi jambillah, wajuta sasa ile ulokidharau upande wa Mwenyezi Mungu. Hakuna atakayekujuta kwamba yeye hakuangalia mpira, wallahi hakuna. Hakuna atakayekujuta kwa yeye hakuteza dumna, hakuna atakayekujuta kwa hakuangalia sinema, hakuna atakayekujuta kwa hakuangalia habari, hakuna atakayekujuta kwa hakwenda mkutano Tononoka wala sijui leta house. Lakini wallahi wako wengi watajuta, kwa nini aliacha kwenda msikitini? Kwa nini aliacha kujibu muadhini? Kwa nini aliacha kukasirika kutukanwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tusitosheke kuwa twaswali, bali tuiadhimishe hii swala iwe ndio ulawia, first priority. Kila kitu katika Uislamu kiwe ndio twakipa mwanzo, twakitukuza kushinda kitu chochote. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje, haikamiliki imani ya mtu mmoja wenu mpaka mimi niwe napendekeza zaidi. Pendekeza Mtume, uipende Qur'ani, upende swala, upende saumu, upende zaka, upende hija, upende kumtaja Mwenyezi Mungu. Kila la kheri liwe wewe utaliweka mbele kushinda kitu chochote. Na wakati tunapokosa kheri tuhisi kwamba tumekosa jambo, na wakati tunapokosa dunia tusihisi dunia si kitu muhimu. Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu, Mungu dunia humpa mpendaye na asompenda. Wala yu'ti al-akhira illa liman yuhibbu, akhira Mungu hampi ila mpendaye. Hakuna alopata akhira sudfa hivi hivi tu, bahati nasibu. La, wangapi wamefungukiwa kwenye dunia hata hajui. Ukimwambia hebu nipe zile strategies mpaka wewe ukawa milionia, hajui. Kuonesha kwamba ni kitu hakina thamani. Kama ilikuwa dunia hupatikana kwa ujanja, kungekuwa hakuna matajiri wazuka, hakuna matajiri ambao hawakusoma. Hujawahi kusikia wewe kuna tajiri hakusoma? Kama ilikuwa dunia kuipata ni werevu, kungekuwa hakuna tajiri. Kuna tajiri saini pia amefundishwa, na kuna wengine mpaka leo saini ni kidole, manake lau kampa kalamu, kuonesha kwamba haina kima. Leo huyu almarhum ungemswalia salatul ghaib, lakini hivi sasa ndio amekwenda kutolewa hospitali, lakini insha Allah taala ikiwa hatukumswalia leo, kesho tutamswalia. Alifanya kitu sitokisahau, si kwa ajili alinifanyia mimi, ni kwa ajili aliitukuza, alionesha utukufu wa dini ya Mwenyezi Mungu katika moyo wake, na hawa ndio wafaa kukumbukwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.